Mashindano hayo ya mitumbwi yalianzia kwenye kisiwa cha Rubondo kuelekea eneo la Mwelani, kata ya Mganza, lenye umbali wa kilomita 8 katikati ya maji ya Ziwa Victoria, yaliyokusanya takribani washiriki 87 kutoka kata mbalimbali wilayani humo kwa ajili ya kutangaza utalii. Wakizungumza mara baada ya kumaliza mashindano hayo, baadhi ya washiriki wameiomba serikali iweze kuandaa mashindano hayo ili kutangaza utalii wa ndani.
Napenda sana katika kushiriki mchezo huu wa kupiga kasia, na ninapenda hata siku nyingine tukihitajika katika kushiriki, tunaomba tuongezewe wakina mama washiriki, watuongezee angalau iwe mitumbwi hata 10. Tunapenda kushirikiana na wanawake wenzetu.
Mi ningependa kuomba serikali ingetuangalia angalau kwa sababu sisi hatujasoma na nini, pengine labda mnaweza ingetuongezea fungu, labda pengine hilo fungu tungelikuwa tunajaribu kulipata, ingelikuwa inatuwezesha hata tunapokwenda.
Kwa upande wake, mratibu wa maonyesho hayo Buchebuche Enos anaelezea lengo la kuanzisha tamasha la mashindano hayo.
Moja ni kuhamasisha utalii kisiwa cha Rubondo, lakini mbili, kuweka mahusiano mema baina ya hifadhi yetu ya Rubondo na jamii inayotuzunguka katika hii mialo.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Geita Wilson Shimo na mkuu wa wilaya Chato wanasema tamasha hilo litasaidia kutangaza utalii na kukuza pato la nchi kupitia utalii.
Taifa letu la Tanzania linavyo vyanzo na maeneo mengi ya utalii, lakini bado hayajatangazwa. Wenzetu hawa waliotufanyia mchango na kusapoti, na nyie mliohudhuria leo na kushiriki leo, mmeendeleza mwendelezo mzuri wa kuendeleza kuchangiwa kwa pato la taifa kupitia utalii wetu na hasa Rubondo.
Mbali ya kuwa burudani, lakini ni sehemu pia ya kuhamasisha utalii. Na niwaambie tu, leo kijiji cha Mwelani mmeonekana duniani. Tutaendelea na tamasha la utalii katika viwanja vyetu pale uwanja wa Magufuli kwenye shughuli zingine mbalimbali. Tutakuwa pia na siku ya kutembelea Rubondo, kuna siku ya kutembelea Burigi Chato. Yote hiyo ni sehemu ya utalii, lakini leo ni mwanzo tu.
Kutoka hapa wilayani Chato, Mariam Shabani, EATV.